Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Miraji Othman, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, amesema kuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems alimpa maelezo maalum wakati anaingia dakika ya 62 akichukua nafasi ya Hassan Dilunga kwenye mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Miraji alifunga bao la ushindi dakika ya 68 akimalizia pasi nzuri aliyopokea kutoka kwa Sharaf Eldin Shiboub na kuweza kupiga bonge moja la shuti kwa guu lake la kushoto lililomwacha mlinda mlango wa Mtibwa Sugar Shaban Kado akiwa hana la kufanya katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Miraji amefichua kuwa alipokuwa nje akiusoma mchezo huo na kujua wapi mabeki wa Mtibwa walikuwa wamewaweza washambuliaji wa Simba. Nikiwa nje sikuwa na kazi ya kufanya zaidi ya kuutazama mchezo namna Mtibwa walivyokuwa wakiisumbua timu yangu. Kocha mkuu alinipa maelezo na kazi ya kufanya ndani ya uwanja. Niliambiwa ninapaswa niombe mpira mbele na sio nyuma, na hicho ndicho ambacho nilikifanya. Mwisho wa siku tukapata ushindi ambalo ni jambo la furaha kwetu, alisema Miraji. Katika mchezo huo bao la kwanza la Simba lilifungwa na Meddie Kagere katika dakika ya 18, huku lile la Mtibwa la kusawazisha likifungwa na Rifat Hamis dakika 21 akimalizia kona iliyopigwa na Ismail Magesa kwenye dakika hiyo ya 21. Au sio? Hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kusema kiwango cha Miraji Othman kimekuja kutishia namba baadhi ya mastaa ambao wanaonekana ama walionekana mwanzoni kwamba watakuja kutesa wakiwa na majina makubwa katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Lakini Miraji Othman katika mchezo wake wa pili akishiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kuonesha macheche kali kabisa na uwezo mkubwa licha tu ya kufunga mabao, lakini ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye anaonesha uwezo mkubwa akiwa na pace nzuri pamoja na zile runs, ukimbiaji wa mipira, kutoa pasi, kuachia zile 1-2. Ameonekana kuwa ni mchezaji mzuri ambaye kocha Patrick Aussems ameanza kumwamini sasa na anamuongezea ile game time. Ukishuhudia jana aliweza kuchukua nafasi tu dakika ya 62. Kwa hiyo hii inampa uwezo ama inampa namna ya kumwangalia kwa jicho la pekee kocha Patrick Aussems aweze kumwangalia kijana huyu ambaye amesajiliwa na msimu huu kutokea Lipuli FC ya pale Iringa iliyokuwa ikitumikia ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. Kwa hiyo Miraji sasa anaweza akaingia kabisa kwenye kikosi cha mabingwa hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ukizingatia safu ya mbele ya Simba bado haijakuwa stable kutokana na majeraha. Ukizungumza majeraha ya nahodha John Raphael Bocco, pia mshambuliaji wa Kibrazil Wilker da Silva Henrique bado hawajaweza kuwa sawa kwenye kikosi cha mabingwa hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo safu ya mbele imekuwa ikimpa utata kidogo mwalimu mkuu Patrick Aussems kuweza jinsi ya kupanga kikosi na kiweze kupangika vizuri, hatimaye kuleta matokeo chanya ambayo Simba Sports Club inatakiwa kuyapata. Kama jana kwenye kikosi tuliona safu ya mbele walianza kuanza Meddie Kagere akisaidiwa na viungo ambao walikuwa ni Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Hassan Dilunga. Pia chini kulikuwa na watu kama kina Mzamiru Yassin, Clatous Chama. Utaona mfumo alioutumia jana mwalimu Patrick Aussems ulikuwa uko limited zaidi kucheza na viungo wengi kwa sababu ya ule ufinyu wa kupatikana washambuliaji. Sasa uwepo wa washambuliaji ama mawinga ambao wanaweza wakatumika kama washambuliaji ambao hapa tunamzungumzia sasa Miraji Othman, mtu kama Francis Kahata, Ibrahim Ajib Migomba, ulikuwa unaipa option Simba endapo wangefeli kwenye eneo la kiungo, mwalimu angeweza kunyanyua mtu yoyote kwenye benchi mwenye kaliba hii ambaye ni winga, anaweza kucheza kama mshambuliaji pia ama anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili nyuma ya Meddie Kagere, na ndicho mwalimu Aussems alichokifanya. Aliweza kumuinua Francis Kahata na pia aliweza kumuinua Miraji Othman katika bench na wakaingia kwenda kuchukua nafasi, na mchezo ulibadilika baada ya kuingia hawa watu wawili hasa Francis Kahata pamoja na Miraji Othman kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinakabiliana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa jana dhidi ya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Tunaona umuhimu wa mtu kama Miraji Othman kwenye kikosi cha Simba ambacho jana kilikuwa kikikabiliana na Mtibwa kwenye mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo uwezo ambao ameuonesha huyu kijana aliyetokea Lipuli msimu uliopita anaweza kuwa akaja aka break ile yale matarajio ambayo wanasimba wengi walikuwa wakiyataraji kwamba pengine mastaa wakubwa waliosajiliwa kutoka nchi mbalimbali wangeweza kuchukua nafasi katika kikosi cha kwanza. Ukizingatia wakati hata wa ile Simba Day anatambulishwa Miraji Othman, watu wengi walikuwa hawana matumaini makubwa sana na Miraji kutokana na kwamba ni mzawa ametokea tu Lipuli hapo, ila kulikuwa na majina makubwa ambayo yalitarajiwa ama yametarajiwa kufanya mambo mengi makubwa ndani ya Simba, lakini tumemwona so far Miraji Othman kwenye mechi mbili hizi ambazo ameweza kucheza za ligi kuu ameweza kufanya vizuri. Hata mechi dhidi ya UD Songo ambao Simba iliweza kutolewa kwenye michuano ya CAF Champions League, Miraji alionyesha kitu alivyoingia na alionekana kuwa na kasi na ile pace kubwa sana kwenye mechi ile, na aliweza kusababisha penalty ambayo Erasto Nyoni aliweza kuikwamisha kwenye nyavu na kuifanya Simba itoke sare kwenye mchezo ule dhidi ya UD Songo. Kwa hiyo huyu ndo Miraji Othman, nimeona nikusogezee hii news kuhusu Miraji Othman na kiwango ambacho ameweza kukionyesha kwenye mechi kadhaa alizoitumikia klabu yake mpya ya soka ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam, au sio? Uona maoni gani? Drop comment hapo kwenye comment section hapo chini, alafu mimi nitapita nazo kama kawaida, alafu tuone jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa, au sio? Yes, pia nimeona nikusogezee ratiba ambayo inahusisha ligi mbalimbali kubwa duniani leo kwenye siku ya Jumamosi, ambapo michezo mbalimbali itaweza kupigwa kwenye ligi mbalimbali. Ligi kuu soka pale nchini England itaweza kuendelea, pia ligi ya Spain pale michezo kadhaa itaweza kuendelea, ligi ya Italy, Ufaransa na sehemu nyingine nyingine, ambapo pale nchini England sasa mechi kubwa itakuwa Liverpool dhidi ya Newcastle, Man United dhidi ya Leicester City, Tottenham Hotspur wataikaribisha Crystal Palace, wakati Wolverhampton Wanderers watawaalika Chelsea. Kule Italy, Fiorentina wataialika Juventus kwenye mechi ambayo inatakiwa kuwa kali na kusisimua, wakati Real Madrid wataialika Levante. Na leo tutaweza kumshuhudia nyota mpya wa Real Madrid Eden Hazard akiweza kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa tangu asajiliwe kwenye klabu hiyo. Mimi sina la ziada, naitwa Azar Ali. Hii ni Azarsports. Muchas gracias.